Kijiji kwa kijiji. Twende.
Mwokozi Yesu mwanao na kuaminia, walokuja na magonjwa umewatibia. Wendo kiboko yao, wendo kiboko yao, wendo kiboko yao, wendo kiboko yao.
Wewe. Twende. Sa.
Piga makofi piga, piga makofi piga, piga makofi piga, piga makofi, piga makofi piga, piga makofi piga, piga makofi piga, piga makofi.
Twende. Wewe. Aha.
Kwa nini uteseke na wakati Yesu yupo mama? Kwa nini uteseke? Yesu anakupenda. Kwa nini uteseke na magonjwa makubwa kama hayo? Uje kwake Yesu upate uzima wa milele. Toroka uje kwa Yesu kumenoga. Toroka uje kwa Yesu kuna uzima. Akasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, utakuwa mzima. Ukiwa na Yesu we, maisha yako yote. Oh, oh, maisha yako yote kimbilia kwa Yesu.
Piga makofi piga, piga makofi piga, piga makofi piga, piga makofi piga makofi piga, piga makofi piga, piga makofi piga, piga makofi.
Kwa Yesu, kwa Yesu.
Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna faida. Jamani napata raha, jamani napata faida. Unasubiri nini mama njoo? Unashangaa nini baba njoo?
Wewe. Unashangaa nini wewe?
Unasubiri nini mama njoo?
We.
Unasubiri nini baba njoo?
Huwezi juta wewe.
Ukiwa na Yesu we, maisha yako yote.
Huyo ndo Yesu wewe.
Oh, maisha yako yote kimbilia kwa Yesu.
Unatushangaa yote. Twende wewe. Ah.
Umeubeba mzigo wa dhambi, sasa imetosha.
Wewe.
Umeubeba mzigo wa mateso, sasa imetosha. Heri uje kwa Yesu aponye maisha yako.
Njoo kwa Yesu.
Heri uje kwa Yesu aokoe familia yako.
Wewe bado wewe.
Ukiwa ndani ya Yesu utapata faida. Ukiwa ndani ya Yesu jamani utaona raha.
Ah.
Baba kimbia njoo, baba kimbia njoo, njoo kwa Yesu.
Wewe. Kimbia wewe. Wewe. Aha.
Kuna raha,
Kuna raha.
kuna uzima.
Kuna uzima wewe.
Baba kimbia njoo, baba kimbia njoo.
Njoo.
Yo!
Njoo kwa Yesu.
Wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni sasa.
Ah. Wewe.
Kimbia.
Njoo wewe. Nini?
Ukiwa na Yesu we, maisha yako yote.
Ah. Ah.
Oh, oh, maisha yako yote kimbilia kwa Yesu.
We. Huwezi juta wewe. Aha. We. Twende. Aha. Hiyo ndo kwa ajili ya Yesu wewe.
Aha.
Sikia.
Usisubiri kuambiwa wewe.
Kuambiwa wewe.
La ipo kwa Yesu.
Ipo kwa Yesu.
Kimbia haraka baba.
Pia wewe.
Kimbia mama haraka we. Sikia.
Hapo sasa.
Watoto wa mlima wa ukombozi. Hii ndo kazi tuliyopewa wanangu.
Hii kazi tuliyopewa.
Piga kazi.
Twende wewe. Wapi mwenyekiti? Twende. Wewe.
Nataka nisikie kelele kwa Yesu wetu.
Wewe.
Ingia kati mama, Ingia kati baba, ingia kati tucheze kwa Yesu ni raha. Ingia kati kaka tucheze kwa Yesu ni raha.
We.
Oya!
Bado sasa. Twende mesha. Wewe. Twende. We. Bado sijaona. Ah. Wewe. Mwenyekiti twende. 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 Wewe. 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 We. Ah. Ni kwa ajili ya Yesu wewe. Shike. We. Hapa ndipo uzima unatokea wewe. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa useme amina kama una kihilizi chako tu kwa pani fresh. Hamna noma mwanangu. Haleluya. Yaani ndio injili inaendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa makutano. Haleluya watu wa kijiji hiki. Haleluya watu wa Mapangasha. Hapa hakuna cha upangasha, hapa ni upanga kwa Yesu. Na jioni ya leo tumezileta habari njema, habari za mwanaume simba wa kabila la Yuda aliyekufa siku ya tatu akafufuka, akasema imekwisha. Watu wa Mapangasha, imekwisha. Hapa liko jina, liko jina lenye uweza, liko jina lenye nguvu. Usituone tunacheza wewe, tulishavurugwaga mwanzo, lakini Yesu alishaingia ndani yetu akatubadilisha, akatubadilisha, nasema akatubadilisha. Haleluya, haleluya. Tumebadilishwa na Yesu. Yesu akafyatua nati za kijinga, akautoa ujinga, akatuvisha hekima. Alipotuvisha hekima akasema, madogo, ingieni kwenye kazi rasmi. Tukaingia kwenye kazi rasmi, hatujachanganyikiwa, bali tumejawa Roho, bali tumejawa Roho mwenye uweza, bali tumejawa Roho mwenye nguvu. Wewe mwenye uweza na nguvu. Na jioni ya leo uko uweza zaidi ya zaidi, iko nguvu ya zaidi ya zaidi. Yuko Roho wa Bwana anataka kuhudumie, akutoa kwenye uovu ulio nao.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa neema yako na kibali chako. Majira mazuri sana. Watu wana masikio mawili wanasikia, watu wana miguu miwili wanatembea, wengine Bwana wako kwenye vibaraza vyao wamekaa wanasikia. Bariki maneno haya na neno hili linaloenda kusomwa katika jina la Yesu, sema amina.
Amen.
Msomaji wangu, twende.
Haleluya.
Amen.
Kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile 18 ule mstari wa 21.
18 mstari wa 21. Biblia inasema, na Eliya akawakaribia watu
Biblia inasemaje? Na Eliya akawakaribia watu kama nilivyowakaribia mimi.
akanena,
Eliya akanena,
mtasitasita katika.
hey. Ehe.
Okay, narudia.
Soma vizuri.
Na Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mwanzo mawili hata lini?
Ehe. Akanena,
Mawazo.
mtasita sita mpaka lini? Ehe.
Okay. Mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Yaani katikati ya mawazo yako mawili hata lini?
Bwana akiwa ndiye Mungu,
Ha! Bwana akiwa ndio Mungu.
mfuateni.
Biblia inasema mfateni.
Bali ikiwa Baali,
Bali Ikiwa bahari ni Mungu, haya Mfuateni yeye bahari.
ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno.
Watu hawakumjibu neno.
Ndipo Eliya akawaambia,
Ndipo Eliya akawaambia
watu,
watu,
mimi nimesalia,
mimi nimesalia, mimi peke yangu, nabii wa Bwana.
mimi peke yangu, nabii wa Bwana, Lakini manabii wa Baali, ni watu 450
lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe,
na watutolee ng'ombe ng'ombe wawili,
wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkate kate na kumweka juu ya kuni,
wamkate kate na kumweka juu ya kuni,
wasitie moto chini,
wasitie moto chini.
Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini, Nanyi ombeni kwa jina la Mungu
Ndio, ndio, wala sitotia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu Mungu wenu,
wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana,
nami nitaomba kwa jina la Bwana, na yule Mungu
na Mungu yule ajibuye kwa moto, awe ndiye Mungu,
ajibuye kwa moto, huyo ndiye Mungu
awe ndiye Mungu watu wote. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri.
Wakasema maneno haya ni mazuri.
Eliya akawaambia, manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini, Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza wakiliitia jina la Baali tangu asubuhi,
Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja, ndio, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakiliita jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, yani jioni,
hata adhuhuri, wakisema, e Baali,
wakisema, e Baali, utusikie.
utusikie, Lakini hapakuwa na sauti, wala aliyejibu,
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Nao wakaruka ruka juu ya madhabahu
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akamfanyia dhiaka,
Eliya wakati wa adhuhuri akawafanyia ziaka kidogo,
akasema, mwiteni kwa sauti kuu,
akasema mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo,
maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli,
labda Mungu ameenda disco ana shughuli,
au anasafiri,
au Mungu amepata kasafari amesafiri, labda amekoroma amelala,
au labda amelala, sharti aamshwe.
sharti huyo Mungu aamshwe.
Hallelujah.
Ishia hapo baba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki kisa kinanifurahisha sana. Huyu mamba Eliya alikuwa mmoja, kuna watu 450 wakawa na muabudu Mungu bahari, wakawa na iabudu bahari. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Ukiendelea kusoma hapo chini, Eliya akawazi yake akasema, kama ni bahari ni Mungu, muiteni sharti amshwe. Yamkini huyo Mungu ameenda disco au ameenda likizo, lakini ngoja nikwambie, akasema Mungu atakayejibu huyo ndio Mungu anayepaswa kuabudiwa. Jioni ya leo tunamuita Mungu wa Eliya, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu. Na jioni ya leo ana nguvu kuliko wachawi, ana nguvu kuliko waganga. Haleluya, haleluya. Sharti Mungu huyo aamshwe, sharti aamshwe. Kuna watu mnatengenea waganga wa kienyeji. Kumbe wa kienyeji ulimi hauna nini? Hauna mfupa. Mnawaita wataalamu. Hana adabu, anakwambia hayarudi kinyume nyume. Mama mtu mzima na shepu lako, eti unaenda kwa mganga wa kienyeji, rudi kinyume nyume. Nataka nikwambie jioni ya leo, ni heri ukimbilie kwa Mungu wa kweli, mwenye uwezo na nguvu, anayeokoa na kubadilisha historia za watu waliobadilishwa. Kuna watu walikuwa makahaba wa kutupwa wewe, kuna watu walikuwa majambazi wa kutupwa wewe, lakini alipoingia Yesu aliye hai akabadilisha maisha yao. Na jioni ya leo Yesu haangalii dini. Tulikuwa kwenye dini, tulikuwa walevi wazuri. Nafikiri sitokupasua na kupasua. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa kwenye dini, tena dini nzuri. Dini yetu sisi wengine ilikuwa ya wastaarabu. Ukiingia mahali pale unatoa kiatu kimoja unaweka kule, alafu unaingia unamuomba Mungu. Ukishamuomba Mungu, ukirudi nyumbani unamtafuta mchawi na mganga, unawasogeza nyumbani kwako. Nikasema huyo sio Mungu, haya ni makorokoro wewe. Jioni ya leo ni ya heri mwabudu Mungu mwenye nguvu. Elia akawazi yake akawaambia, kama ni Mungu bahari muiteni. Biblia inasema wakamuita toka asubuhi mpaka jioni, Mungu hakuwa na majibu. Elia alipomuita Mungu wa kweli, moto wa Bwana ukashuka. Na jioni ya leo ukiliita jina la kweli, moto unashuka, moto unashuka. Haleluya! Ikiwa Mungu wa kweli muiteni. Wakajikatakata, wakachinja mpaka miili yao, wakasema sasa Mungu huyu anataka damu. Wanaendelea kujikata na kujichinja chinja. Mungu amelala. Lakini ngoja nikwambie, Mungu aliye macho, huyu aliyotutoa kwenye kongwa la utumwa wa shetani, huyu aliyoko macho wewe, yeye hajalala, yeye hajalala, yeye hajalala. Wa Tanzania yeye hajalala, East Africa yeye hajalala, yeye ana uwezo na nguvu, yeye anaokoa, yeye anabadilisha maisha ya watu tuliokuwa wahuni tukabadilishwa. Haleluya! Huyo ndo Mungu wa kumfuata. Sikiliza, wakati naenda kuokoka, mchungaji ananiongoza sala ya toba, muoni suruale paka umu, alafu imekatika katika. Muoni naenda kuongozwa sala ya toba, wahuni wameingia kanisani. Tulipoingia kanisani, uhuni tukapiga kando, tukabadilishwa. Yuko tayari kukubadilisha, yuko tayari kubadilisha historia ya maisha yako. Mtumishi wa Bwana jana amesoma habari za yule mama, habari za yule mama aliyokuwa analia, aliyokuwa na mzigo mzito, watu wanamfariji msiba, wengine wanamwambia mama fulani usilie, Mungu amependa. Yesu alipofika kwenye lile lango la mji Naini, akagusa jeneza, mwamba aliyokuwa amelala kwenye jeneza akaamka, akaamka. Huyo ndo Yesu ninayemzungumza, mwenye majibu ya watu wewe, mwenye majibu ya watu wewe, mwenye majibu ya ndoa yako wewe. Haleluya, haleluya. Watu wanafikiri vindoa vinaenda kwa waganga. Mganga mwenyewe ndoa yake mwenyewe imemshinda. Ndoa yake mwenyewe imemshinda. Alafu na wewe ulivyokosa akili unaenda kwa mtaalamu. Mtaalamu, nimekuja nina shida, anakusikiliza. Alafu wale jamaa nawapenda, wanajua kula hela za watu. Alafu wanamuita dokta. Alafu siku hizi eti ukimuita mganga, usiite hilo jina kali, muite dokta wa kienyeji. Wapi aliposoma darasa la 7 failures huyo? Mtu mwenye darasa la 7 failures. Alafu unasema hapa eti huyu ni dokta. Ngoja nikuchekeshe, leo asubuhi nilikuwa Kinondoni. Nilikuwa nahubiri Kinondoni asubuhi ya leo. Nilipokuwa pale Kinondoni ninahubiri, afu kuna mganga wa kinyesi yuko pembeni, wa kienyeji yuko mahali pale pembeni anapiga tunguri zake. Nikasema ninazima mitambo hizo, fyuzi zote ninazizima, maana mwenye uweza na nguvu, mwenye mamlaka ameingia. Watu walipotazama wakajiuliza ni nani, wakajua labda jitu lenyewe ni bonge lina mwili, kumbe mwanangu hata nyama zenyewe sina, hata sambusa zina nyama, mimi nyama zenyewe sina, hata wachawi kuniweza hawaniwezi. Kwanza wale ni marafiki zangu mimi. Wakija kuniroga hamna shida, usiku napiga usingizi, namwambia Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu ndugu zangu wamekuja kidigitali, hata nguo hawana. Kwa hiyo Mungu, ninachoomba ni kitu hiki, naomba waambie malaika wa zamu waondoke kwenye zamu yao, kwenye lindo. Alafu kuna watu wataalamu wamekuja. Kwa hiyo hao ninakushukuru sana, basi ninalala usingizi mzuri.
Wewe paka akilia tu kidogo ngwao, unaanza kutafuta mafuta ya nani yako wapi? Unaanza kutafuta chumvi ya nani iko wapi? Yeye paka aliyekwambia ana simu wapi? Na yeye paka anamtafuta mke wake. Wapi ulisikia paka ana simu? Na yeye anambipu mke wake, mke wangu uko wapi? Sasa wewe paka watu wanamtafuta Rahazizi nyonga mkaliaini, unaanza kuhangaika usiku kucha wewe. Tuliookoka wewe, tunatembea level zingine wewe. Tuliookoka wewe, sisi sio wa kawaida. Ndani yetu unawaka moto, na sisi Mungu wetu ni moto, na ndio maana akashusha moto. Elia alipomuita, maji yamemwagwa, kuni zimewekwa, ng'ombe amewekwa. Alipoitwa Bwana, yeye akashuka mzima mzima. Na jioni ya leo anataka kushuka watu wa Mapangasha, anataka kushuka mzima mzima. Ukilikubali jina, sio jina la dini. Maana Watanzania sijui nani katuloga. Mimi na dini yangu. Dini alafu magonjwa chungu mzima na masefuria. Una dini lakini unateseka. Jioni ya leo tumekuletea Yesu. Jina la Yesu halichanganywi na chochote. Jina lenye upako, jina lenye nguvu. Ukiliita, hakuna mtoto wako atakuwa kahaba wewe. Hakuna mume wako atatoka nje ya ndoa wewe. Ukiliita hilo jina uko salama. Naomba usimame. Naomba usimame. Maana leo tuna